Chaka wa
Ndio, explication yake.
Tunasoma kitabu cha Harman 642, tafsiri yake inasema Waarabu walikuwa wakiharamisha kula baadhi ya wanyama kwa kama tulivyoona.
Ndio. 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 Ndio.
Basi akaambia mtume maneno haya, basi vipi kusema hawa haramu na hawa halali, na ya kuwa wote wanatokana na dume na jike?
Basi akama mtume Vipi kusema hawa haramu na hawa halali, na kwa wote watokana na dume na jike?
Vipi hawa watakuwa haramu na hawa watakuwa halali?
Vipi hawa watakuwa haramu
Ima wote wawe haramu ama wote wawe halali.
Hawa wote Kama ng'ombe ni haramu, maana yake mbuzi ni nini?
Ni haramu,
Ni haramu. Na kama mbuzi ni halali, maana yake nguruwe ni nini?
halali kabisa.
Amina.
Amen.
Kula nguruwe kwa zambi. Waislamu wenyewe Qur'ani imeshuhudia kwamba kwa ajili ya njaa mtu ana nini? Kula nyama nguruwe. Eze juu ya njaa kweli kweli kabisa, ukuje sumu.
Hapana.
Amina.
Amen.
Nguruwe haina prometa moya. Basi kudanganya sio nguruwe, aseme nguruwe ikuleta Muhammad. Hapana, Muhammad akutoka na nguruwe. Ndugu Muislamu, kula nguruwe na probleme iko nyama utamu kabisa. Sasa bloke kwanza haina magonjwa. Kula pia yote tandika haina magonjwa. Na mafuta yake ni mzuri, haina magonjwa. Una mabaki mdomo. Na wewe unatandika iko mtamu. Amina.
Amen.
Hata Biblia inashuhudia kwamba haiko hakuna haiko peshe. Wakorintho wa kwanza 10:5.
Wakorintho wa kwanza 10 25.
25. Ndio, 10:5 Wakorintho wa kwanza.
Inasema Inasema kila kitu kilichouzwa katika soko
Ndio. Kila kitu kilichouzwa katika soko kuleni pasipo kuuliza.
kuleni pasipo kuuliza, kwa sababu ya dhamiri.
Eske nguruwe kwa msoko?
Iko.
Bandugu, nguruwe kwa msoko?
Unaongeza nini?
Kula bila kuuliza. Amen.
Amen.
Kula bila kuuliza. Oh, haramu haramu, hapana, hakuna haramu. Amen.
Amen.
Torati ndio inaambia watu wasikule nyama nguruwe, kambare, tusa, nyama yani pia samaki zenyewe zina nini magamba. Torati. Na yote ilikuwa yakisymbolize. Amen.
Amen.
Mataifa ambao ndio sisi ambao tulikuwa mbali na mapenzi ya Mungu. Ambao kupitia kazi ya Yesu Kristo alifanya, leo tunapata neema nasi pia ya kuhesabiwa miongoni mwa watakatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mbinguni na probleme. Sasa mlote kabisa. Tandika.
Amen.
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 Angalia Tito kazi yake mwalimu.
Kitabu cha Tito 1:15 inasema vitu vyote ni safi kwa walio safi, lakini kwa walio wachafu na wasioamini hapana kitu kilicho safi.
Ndio. Vitu vyote ni safi kwa walio safi, Wasioamini. Ndugu yangu Adventiste, oh, mimi niko mshika sabato, mshika sabato, sikia nikwambie. Oh, sikule nguruwe, tandika kwa nguruwe na zambi. Amen.
Amen.
Kula nguruwe nyama bien, haina zambi, vitu vyote ni safi kwa walio safi. Amen.
Amen.
Lakini kwa wale wenye waamini kwao hapana na mzuri. Haleluya.
Amen.
Angalia Rome 14:1.
Waroma 14:1.
14:1 yake. Ndio.
Inasema kwa Yesu Kristo. Yeye aliye dhaifu kwa imani mpokee, lakini si kwa kubishana na mawazo yake.
Ndio. Twende pale.
Mtu mmoja na imani anaweza kula vitu vyote,
Mtu mmoja mwenye na imani anakula vitu vyote.
lakini yeye dhaifu
Mwenye na imani anakula vitu vyote.
Vyote.
Acha pale. Amena.
Amen.
Kama wewe una imani ndio pale uko nini? Unabagua, wewe usikule hivi, wewe usikule hivi. Mwenye kuwa na imani vitu vyote na tandika.
Kabisa.
Jina gani la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sababu vitu ambavyo vitu na madhara, ndio vitu ambavyo hawezi kutumia. Haleluya.
Amen.
Kula nguruwe iko bien, nyama utamu, haina magonjwa, nyama mzuri kabisa, bien kabisa. Kama wewe nguruwe wewe pia hapa tutakuombea tu Mungu tu kwa jina la Yesu Kristo utakula nguruwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha Yesu Kristo. Yaani Timotheo wa kwanza pale kwa 4 verse ya kwanza shuka pale vile.
Timotheo wa kwanza 4:1 Unasema Roho wa Mungu anasema waziwazi ya kwamba siku za mwisho watu wengine watajitenga na imani,
4:1. Barikiwe. Siku za mwisho watu wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani, wakisema uongo kwa udanganyifu, wakisoma moto dhamiri zao wenyewe, wakikataza watu kuoana na wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu alivyoumba kupokea kwa kushukuru.
watasikiliza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani. Ndio. Twende pale. Ndio. Wataambia watu wakatale chakula Mungu fanya nini? Aliumba. Yaani tuko pale vile pokea kwa nini? Kwa kushukuru.
Kushukuru na walio na imani na kujua kweli.
Ndio.
Kwa maana Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Kwa maana Kila kiumbe cha Mungu Eske nguruwe ni kiumbe, si kiumbe?
Ni kiumbe.
Kila kiumbe cha Mungu nini?
Ni kizuri, Cha kukataliwa.
Wala hakuna nini? Tandika. Kama utakuwa na maswali kuuliza, utakuja pa kuuliza. Nguruwe kwa sasa broke. Jamaa pia kabisa.
Kabisa.
Amena.
Amen.
Soma la 20 kwa kuwa
Inasema, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, Wala hakuna cha kukataliwa Kama kikipokewa kwa asante.
Ndio. Wala hakuna nini cha kukataliwa. Twende pale vile.
Kwa sababu hizi kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Ndio.
Amen.
Amena. Amen.
Amen.
Imetakaswa kwa neno la Mungu na kwa nini? Kwa kuomba. Nguruwe iko bien, haina problème. Zile imani wewe kule nguruwe, imani za kukudanganya. Tandika bien kwa jina gani? La Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haina problème. Hakuna zambi. Problème yenye iko ni watu hawaamini.
Ndio.
Watu hawaelewi neno. Ndio pale wanacombattre nguruwe, oh, sikule nguruwe, tandika sosi ya bien. Haleluya.
Amen.
Kama utakuwa na cha kupinga, utakuja hapa kuuliza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani dunia leo imeharibika. Si tu hata leo, kila leo madhehebu ni mengi, ni mengi yamejaa. Si kwamba tu madhehebu yamejaa ndio watu wanafikiria kujua ukweli wa Mungu. Wengi wakati ignorance totale.